Haya, sawa. Alright, habari zenu kwanza. Alright, mimi naitwa KRG The Don, natokea Kenya. Mi ni mwanamuziki toka Kenya, sana sana nafanya dancehall, lakini nataka kukata across sasa niingie pia ni learn vitu moja mbili huku Tanzania. Lakini cha muhimu ama cha msingi ambacho kimenileta huku kwenu ni kwa sababu ya kutambulisha albamu yangu ambayo inatoka Ijumaa. Lakini leo tunafanya sherehe kidogo hivi inaitwa listening party, watu wanapata nafasi ya kuja kusikiliza albamu yangu mara ya kwanza dunia nzima. Nimeichoose Tanzania kuwa watu wa kwanza kusikiliza albamu yangu ambayo nimeiwakia kwa muda mrefu, na ni album ambayo ndio ya kwanza yangu kabisa kufanya album, kwa sababu sijawahi kufanya album, nafanyaga single tu. So nimekuja kuipromote na kuipush huku kwa new market. Yeah man, so basically hiyo ndio ile kitu nimekuja kufanya huku na kumeet watu, nijue nani ndo nani ana play part gani. Yeah man, nina rafiki wengi huku Tanzania lakini hatujajuana sana kiundani. So nimekuja nichukue time yangu nikuje tukutane, kwa sababu wengi tunaongea mitandaoni. Sijui wanafanana vipi ama tabia zao ni vipi. Ndio nimekuja huku ili tujuane vizuri zaidi na tupush kazi, kwa sababu sisi ni East Africa. Juzi rais wenu mpya Mama Suluhu alikuja kwetu na akatuambia sisi tuna uhuru sasa wa kuja huku kufanya kazi, tujihisi tuko nyumbani. So na mimi nimechukua fursa hii kama msanii wa kutoka Kenya kuja mara ya pili sasa ndo nimekuja Tanzania, lakini kwa shughuli ya muziki ndo nimekuja mara ya kwanza. Okay, mimi naona ni milestone kwa sababu si kila mtu anaweza kufanya kazi na Khaligraph, kwa sababu Khaligraph ni mtu ambaye anajielewa, amefanya kazi muda mrefu, alafu art yake ameilearn kwa siku nyingi, amepush sana kazi zake. So kwa hiyo mimi na feel I'm honored kwa sababu ni ndugu yangu, ni Mkenya mwenzangu na ni mwanamuziki mwenzangu, lakini kufanya kazi naye najihisi pia mimi kwa sababu hakunisumbua sana tukifanya kazi, hata hakunisumbua kabisa. Kwa hiyo najihisi pia mimi art yangu ame appreciate. Yaani ni kama amenionyesha green light fulani hivi. Unajua kama unapita kwa traffic ukiona red unajua mbaya, lakini ukiona amber unajua labda 50-50 unaweza ukapita ama uwezi. Lakini ukiona green light unajua mambo yote yatanyoka tu. Yaani ni muda tu. Yeah man.
Tumemwona Kasimu Mganga kwenye albamu kutokea Tanzania, ndo msanii pekee ambaye umemshirikisha.
Yes. Yes.
Sababu kubwa ya kumshirikisha Kasimu ni nini labda?
Okay, ukiangalia hii album yangu vizuri, nimewashirikisha ma legend, yani watu ambao walishaifanya vizuri kitambo na wanaofanya vizuri sahi na ambao hata hawajulikani, kwa sababu kuna wasanii wawili hapo, kuna Iyani na Pepela. Hawa ni wasanii hawajai, Pepela mwanzo hajai kutoa ngoma yote. Iyani ametoa ngoma moja. Na naona ni kuna kina Nonini walikuwa mbele, kuna Mr. Killer ambaye ni msanii wa Jamaica na kuna Khaligraph ambaye anafanya vizuri sahi. So nimejaribu kuchagua ama watu ambao nimefanya collab nao, na Arrow Bwoy pia anafanya vizuri sahi na nimempa, tuna ngoma mbili kwa hii album. So nimechagua watu ambao waliotufungulia milango, ambao wako sahi na watakuja. Yaani ni album ambao ukisikia hautaboeka tena. Yaani ni album ya ni kama yani vile naisema inaitwa birthmark, kumaanisha ni kama kuzaliwa kupya kwa kitu kwa industry ya Kenya na mimi kama artist KRG The Don. Ukisikia hiyo ngoma nimefanya na Kasim Mganga, mimi nilikuwa na ni kama nafanya kama ni rapping lakini ina dancehall style, lakini very calm. Alafu yeye akaja akaiweka na kaongeza mahaba fulani hivi ya Kimombasa. Umenielewa? So ikawa ameleta new vibe kwa music, unaelewa? Kwa sababu ukitoa ile dancehall vibe yangu ukiongeza na ile ya Kasimu akaileta, muziki ukifika hapo una change. Yaani akaipa ladha mpya nasema yani. Yeah man.
Okay, umetokea Kenya na nadhani unajua competition ya muziki wa Kenya ilivyo, na vile vile umekuwa Tanzania, umekuja mara ya pili sasa hivi.
Yes.
Una compare vipi competition za hizi nchi mbili za muziki?
Nyumbani sema competition ipo, but competition ile iko nyumbani sema ni competition ambayo iko active, lakini si feel sana kama competition kwa sababu kila mtu anafanya mambo yake.
Lakini huku Tanzania naona mashabiki pia wana compete. Unaona, kwa sababu huko Kenya ni artist na artist tu. Tena hawawekani hadharani eti wewe ni na kucompete na wewe ama wewe ndo nashindana na wewe. So inakuwa tu ni kimya kimya, wanafanya kazi siku baada ya siku. Lakini hapa naona kuna makundi, kama kuna group fulani msanii wao ni huyo tu wanataka, yani akitoa ngoma nchi inawaka moto, wanashangilia mpaka kumaliza. Alafu mwingine akitoa wale wa huku wanaponda wale, unaona, yani Kenya hakuna hayo makundi. Lakini mi naona haya makundi yenu ni mazuri kwa sababu yanaleta vibe fulani hivi, yani yanaleta motisha, mtu anajisikia kweli watu wangu wako na mimi. Umenielewa? So Wakenya saa nyingine unaweza kuwa fan wako ni fan wa huyu, ni fan wa ule. So hiyo ndo naona yani Tanzania kidogo wametuzidi hapo, kwa sababu yani mtu akiwa ni mtu wako anakufagilia kufa kupona. Yeah.
Niliona kuna msanii fulani wa Kenya alipost kwenye Twitter yake kama sikosei, akisema kuwa mashabiki wengi wa Kenya wanasupport sana muziki wa Tanzania na si muziki wa wasanii wao pale Kenya. Hii imekaaje? Wait, kama hujamalizia, na ni kweli kuwa muziki wa BONGO umepenya sana kwa Kenya?
Muziki wa BONGO umepenya, lakini si sana vile vile wanasema, kwa sababu ukifanya mziki mzuri utafagiliwa. Kwa sababu ya nini? Consumers wa mziki, hata nyinyi najua kuna watu wanasikiza mziki wa Kenya hapa, kwa sababu mziki ni vibe, ni feeling fulani hivi. Huwezi kuwa umesononeka ukasikia ngoma ya club. Umenielewa? Sababu huwezi kuwa uko kwa vibe ya club ukasikia mziki wa kuabudu. So mziki ni vibe, so inategemea vibe gani ndio uko ndio ukausikiliza. So kwa hiyo siwezi sema eti wasanii mashabiki wa Kenya wanafagilia sana mziki wa Tanzania. Sema wasanii wa Tanzania si wote, baadhi yao wamefanya promo sana nyumbani kwetu. Na ndio sasa mimi pia nimekuja huku kufanya promo, kwa sababu huko nyumbani sidhani kuna kitu kipya inaweza nikafanya. Nishafanya kila kitu, unaona. Kwa hiyo hakuna kingine. Sasa ni kujiongeza kama msanii, nitembee na nchi zingine na mimi pia nijipiganie nafasi yangu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.